Msikilizaji, mizani katika pimo la maisha haijawahi kusimama sawa hata siku moja au hata sekunde moja. Ndio maana wapo wenzangu walioachiwa urithi wa mali, majumba makubwa na magari ya kifahari. Lakini mimi nilirithi karatasi ya wosia wa mama ambao hadi hii leo unaishi katika maisha yangu. Hii ni simulizi iliyobeba shehena mafundisho makubwa sana katika safari ndefu ya maisha. Mtunzi wa simulizi hii ni Ibrahim Hussein ambaye unaweza kumpata kwa simu namba 0629 18 10 56 na kusimuliwa nami Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion World, Cape of Good Hope. Karibu. Mama yangu hakufa kutokana na sababu za magonjwa hatari yenye kuambukizwa, au tuseme labda kwa kuwa alikufa kwa magonjwa sugu anayobaki nayo mgonjwa mwenyewe. Mama yangu mimi hakuwa mgaagana upwa, hivyo ni njaa pekee iliyosimama katika viatu vya muuaji katili aliyehusika katika kifo cha mama yangu. Muda mwingine ubaya wa mwanadamu huzidi mara 10 ya ubaya wa yule jini muasi aliyelaaniwa, kwa sababu licha ya mama yangu kufa kwa njaa, siku ya msiba wake watu walivimba matumboni mwao kwa kushiba. Zaidi ya milioni 20 zikachangwa na wale ndugu mahayawani eti kwa ajili ya michango ya mchele, nyama, maharage, katon za maji kwa ajili ya wageni waliowasili mazikoni. Mimi nikaiuliza nafsi yangu swali gumu lenye jawabu jepesi sana. Hivi huu ni msiba wa mama au ndio zile chereko za wapenzi wawili wanaokwenda kuzianza zile siku 7 za fungate yao katika usiku wa leo? Nikakosa majibu na kuendelea kulia kwa kwikwi, huku uchungu ukiutawala moyo wangu. Basi baada kukumbuka kuwa tulikuwa tumejihifadhi katika nyumba ya yule mama aliye na gubu mtaa mzima wa hapa Tandale kwa tumbo, nikazifuta kamasi zilizokuwa karibu na tundu za pua zangu. Kodi yake miezi 9 hatukuwa tumelipa. Tuliishia kumpa zile soga za jemedari Abunuwasi na mashairi ya kesho yangu aijuae Mungu. Ule msiba ulimvuruga sana yule mama kuliko hata ulivyoumiza moyo wangu. Alihisi dhahiri kuwa amekwisha lipoteza lile deni la kodi yake mikononi mwa mtoto mdogo ninayetafuta maisha gizani. Ndugu wengine wakaendelea kuitumia ile fursa tamu ya msiba wa mama katika kufahamiana na kujuliana hali zao kwa kukosa mawasiliano ya muda mrefu. Wengine wakalianzisha zogo la kupiga soga za Simba ya Chama na Yanga ya Aziz Ki na Mayele. Hivi kwani marehemu aliacha mke? Ni sauti ya kilevi kutoka kwa mtu aliyevaa miwani ilipenya vyema katika ngoma za masikio yangu alipouliza swali kwa rafiki yake. Tulia bwana, aliyefariki ni mwanamama, mwenzake alimjibu huku akizuia kicheko kisimtoke. Mimi nilimwangalia tu. Muda wa chakula ukawadia. Sikuwa na hata ile hamu ya kuingiza chochote mwilini mwangu zaidi ya kuyatoa machozi yangu nje ya mwili. Sauti yangu ilikauka, nguvu nazo ziliniishia, macho yakakozwa wekundu mithili ya rasi aliyevuta bangi kama kutoka nchini Jamaica. Ndugu zangu, tuendelee kupata burudani ya chakula kitamu sana, na kwa yeyote atakayehitaji kuongeza basi asisite, ajitokeze tu. Ninawaomba msogee jikoni ili tuweze kushiba vizuri kabisa. Muda si mrefu tutaelekea maloloni. Nilisikia sauti nzito ya mwanaume mrefu aliyekuwa akiongoza msiba. Alikuwa na kifua kipana pamoja na tumbo kubwa kidogo. Alivalia suti ya samawati pamoja na tai nyeusi katika shingo yake fupi iliyojaa. Alizungumza kauli chafu namna ile kutoka ndani ya kinywa chake kisafi. Wavuta bangi, vibaka na hata wale watoto wengine wa mitaani kwetu pale Tandale Wakalianzisha rasmi pambano na vita baridi ya kuwania ubingwa wa kumtafuta atakayekuwa mshindi wa kuongeza sahani nyingine. Wote wakala na kusaza. Muda wa mazishi ukatugongea, nasi tukafungulia milango kwa mikono miwili. Makaburi mengine yakatupokea kwa haiba na tabasamu zito kwa pumziko la yule mwanamke aliyeteseka kwa miongo mingi sana katika uhai wake. Watu nao wakaendelea kupiga zogo. Kila mmoja alitamka la kwake, liwe linahusu msiba ama kutokuhusu msiba ule. Historia ya marehemu. Niliibuka kutoka ndani ya dimbwi kubwa la mawazo. Machozi yaliendelea kunitiririka machoni mwangu. Nikajiweka sawa ili kusikiliza vizuri historia ya yule mwanamke aliyenizaa, mama yangu mzazi. Nilitamani sana kujua kama ilikuwa inashabihiana na zile hadithi za kweli za maisha yake alizokuwa akinihadithia pindi alipokuwa hai au la. Wallahi, ukiliondoa jina lake, jina langu na uhusiano tuliokuwa nao, vyote katika ile historia vilikuwa vigeni ndani ya masikio yangu. Niliamua kufunika kombe tu ili mwanaharamu apite. Samahani, kuna wosia hapa aliwacha marehemu kabla ya kufa. Kijana mtanashati mwenye kasoro ndani ya sauti yake iliyojaa kigugumizi alimkabidhi mchungaji wosia ule. Sura ya huyu kijana nilipoitazama haikuwa ngeni machoni mwangu. Alikuwa ni mtoto wa tatu wa yule mama mwenye nyumba. Yeye hakurithi gubu la mama yake, alirithi ule moyo mtamu aliokuwa nao marehemu baba yake, licha ya kutowahi kumuona machoni pake. Wosia zogo likaianzisha safari yake iliyoanza kuchanja mbuga namna hiyo. Kila mmoja alizungumza la kwake. Hakuna yeyote aliyeamini kama mama yangu angeacha wosia, hali ya kuwa maisha yetu ya riziki yalikuwa ni papatu papatu. Kila mmoja alitamani kujua ni nini kilichoandikwa katika ile karatasi iliyoanza kupoteza rangi yake nyeupe kwa vumbi la chumba tulichokuwa tukiishi pamoja na mama yangu. Tusikilizane. Ufuatao ni wosia alioacha marehemu kabla ya kuondoka kwake katika safari isiyokuwa na kurejea wala nauli. Mchungaji alianza kuusoma ule wosia. Basi nilikifuta kile kimiminika kilichotoka machoni mwangu kuelekea mashavuni, nikaweka umakini mkubwa ili kusikiliza wosia wake mama. Bado upo hai mwanangu, kwa sababu Mungu ana kazi kubwa sana na wewe. Hebu zikamilishe. Halafu katika safari ya maisha yako, katu usimtegemee mtu yeyote ndani ya dunia hii. Ninakueleza hivi kwa sababu hata kivuli chako mwenyewe huwa kinakuacha unapokuwa gizani. Mwanangu, kila utakapopiga goti na kufanya maombi, basi muombe sana Mungu akujalie uvumilivu wa kuishi na hao watoto wa Adamu usiopaswa kuwategemea, kwani maoni yao katu yatahitaji kupima ubora na udhaifu utakaokuwa nao. Ziba masikio. Watu walibaki wameduaa kwa uzito wa yale maneno yaliyoandikwa katika karatasi ile. Mchungaji akakohoa kidogo na kuendelea. Haijalishi meno yameung'ata ulimi mara ngapi kwa siku, lakini milele viwili hivi vipo tayari kuishi pamoja. Hivyo ukimpata mwenye moyo mwema kama wa kwako na wangu, usimwache pale anapokukosea. Nilimeza funda la mate na kuendelea kusikiliza ule wosia wake mama. Mwanangu, wenye kuni huwa tunakula vinavyoiva tu, na wenye pesa ndio wanaokula vitamu. Siku zote usiishi kwa kuamini kuwa eti mkia hautikisi mwili wa ng'ombe, ila ishi ukiamini kuwa hata siafu wanaweza kumuua tembo. Uaminifu mwanangu, uaminifu jamani, kwani huchukua miaka mingi sana kujenga uaminifu kwa watu, lakini Huchukua sekunde chache tu kwa ajili ya kuvunja uaminifu huo. Ilinde sana thamani yako nawe utaaminika. Nilishusha pumzi nzito na kuyafuta machozi iliyoanza kunitoka na kusikiliza ule wosia. Mwanangu, hata huyo Usain Bolt wa huko Jamaica unayemsikia katika simulizi za wapenda riadha, naye hawezi kukimbia simulizi ya maisha yake mwenyewe. Hivyo wewe jifunze kuiona dhahabu hata kama ipo ndani ya matope. Wakikubeza katika utafutaji wako, kaa kimya, kwani si kila swali ama shauri linahitaji majibu. Tusimtafute muuaji aliyenisogeza katika futi 6 chini ya mgongo wa ardhi, kwani haonekani. Kama njaa ndio iliyotutesa na kuniua, halafu leo msibani mmekula vyakula na kuridhika katika matumbo yenu. Mchungaji alisita kusoma na kuishusha miwani yake chini ya macho yake. Akatoa leso na kuyafuta majimaji yaliyokuwepo usoni mwake kwa ishara kwamba ni jasho ambalo lilikuwa likimtiririka, na akairudisha ile miwani na kuniangalia kwa muda kidogo. Ukimya ulilivaa lile eneo kwa muda wa dakika zisizopungua 3. Watu waliongea chini chini, yani walikuwa wananong'ona. Mchungaji akalifungua tena lile karatasi na kutusomea. Msinielewe vibaya, sisemi kwa laana za Mungu kwamba ziwashukie hao wanafiki, ila wakijifanya kukusudia kwamba wataishi na wewe, kataa. Usiwaamini katu, hata kama wakikwambia kuwa bahari ina chumvi. Onja, fanya maamuzi ya peke yako au jadili na Mungu wetu tu. Kisha nenda kijijini kwa mama aliyenizaa mimi, yaani bibi yako, mpe habari za kifo changu. Kule kuna eneo kubwa sana kwa ajili ya kupanda na kuyavuna mazao. Kuna nyumba, kuna ardhi, kuna mifugo na pia kuna shughuli nyingi sana za kuvua samaki ziwani. Nenda mwanangu, usishinikizwe na yeyote yule zaidi yangu. Mwisho mwanangu, Mungu ndiye silaha kali katika vita utakayopigana na hao majini watu. Baada ya msiba wa mama na mara baada ya wosia ule kuniingia vizuri katika akili yangu, nilikwenda kijijini kwa bibi baada ya yale yote matukio. Na sasa ni mwaka wa 4 tangu bibi alipomfuata mwanae aliyenizaa. Mimi nimeoa na nipo na mke wangu huku mjini. Kule shambani nimeajiri vijana wenzangu wakiendelea na kazi za kule. Mimi nina maduka mawili makubwa ya spare za magari katika jiji hili la ndoto za kila aliye katika mkoa tofauti wa Tanzania na nchi nyingine jirani. Kwa sasa ninamiliki nyumba kubwa hapa Msasani na gari moja la kutembelea, na nina mtoto mmoja tu hadi sasa. Kiukweli tunaishi kwa furaha sana. Kumbukumbu za shida nilishazidelete, nilishazisahau kabisa na kuzifutilia mbali, huku nikiishi maisha ya wosia wa mama. Mama bado anaishi katika nafsi yangu na kuyafuata yale yote ambayo amenihusia. Nitakukumbuka daima mama yangu. Nitayaishi yale yote ulioniachia kama wosia mama. Nani kama mama? Msikilizaji, hakuna ambaye aliye juu kama mama. Mama ni Mungu wako wa pili. Na huu ndio mwisho wa simulizi fupi inayoitwa Wosia wa Mama, na mtunzi ni Ibrahim Hussein na msimuliaji wako ni mimi Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion Walls. Instagram napatikana kama Emadeboss TZ, EMMADEBOSS TZ. Asante na endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Asante na endelea kuwa nasi. Bye.